Mm.
Mi natafutanga attention yake daily, hajai niona. Tu wanaume tumekuja kuimba Christian songs, wananitoa.
Singers of Christian song.
Watu wana jina inakaa sijui aje, wanakuja. Odem akaanza hata kukatiana na maboy manze. Ili ni bo manze, ili ni sinya manze. So
Sasa vile ulikuwa unasema mlikuwa mmefika there, alafu break up. Nini cause the break up?
Mm.
Alikuwa pale jo mademu anamgrab mpaka kuna time yuko zile za we acha acha. So inakuwagaje?
Mm.
How is it?
Nilikuwa nimelala hivi chini nasikia watu wanasema, "Ah, huyu amekufa." Nikainua mkono nikadua pale.
Yeah. Na hii time sasa now, when you're getting yourself ama ile time unatoka kwa depression, how do you repair the relationship na parents?
Yeah.
'Cause unajua vile ulikuwa unasema ulikuwa unachoma picha una
Ay, ni wanachoma ulevi nini. Hapo najua wazae ni watu wa God mbaya. So yani hizi ni vitu zinafanya mother analia kila usiku, mzae amejam tu. Yani ukisikia kwa maombi, hata wakiomba kwa room unasikia wanakutaja, wanacommit kwa Mungu. Na love wazae wangu. Wazae wangu ni wa supportive. Even at my worst, yani mi mzae wangu hata kuna time nilikuwa na walikuwa wanataka kunifukuza shule, alikuja shule na lawyer manze, tukiwa nini high school.
Oh.
Na hivyo ndo hata nikataa kuwa lawyer.
Hii ni patch.
Na but yani wazae walikuwa wananicommit kwa God.
Oh.
Unasikia mzae ana fast manze juu yangu. So I think hata one of the things that really inspired me to change was I really wanted to make my parents proud. I really just wanted to make them happy. Especially my mom. My mom used to cry manze. Ananiita tu anaanza kulia manze, niko zile za
So alikuwa analia ni jua is it the alcohol ama is it like
juu yangu. No, yani tu hapendi direction life yangu inaenda. Hapendi kuniona vile na struggle, hapendi vile najimas kwa tei, hapendi vile nime lose hope, nime give up. Ilikuwa such a tough time. Hata bro wangu manze anaambia manze, alafu kuna time, I'll be honest, nilitaka kujimada. So ilikuwa zile za walikuwa tu zile za
Iza. Na walijua?
walinipata kijani so nitaka kujinyonga manze.
Oh. Ulitry nini? Iza jo.
Lakini wacha niwaambie ukweli, siwezi tena. Hayo kitu ni uchungu. Nakumbuka hiyo kamba ilikatika nikajiuliza, hey!
Ulikuwa umeiseti juu? Oh, okay.
Nikajiambia, so nikafanya hivi kutoka ikakama kiasi alafu ikakata. Nikasema wa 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 wa. Hii maisha ni ngumu, lakini hii kitu nimefanya ni
Mm.
Sa nani alikuget?
ngumu zaidi. So bro, nakumbuka bro alikuwa na bang kwa room, John anasikia wakaweza kufungua mlango, wakaingia na mzae.
Oh.
So bro wangu alinishika mguu, mzae akafungua, so kamba imekatika, bro wangu akanishikilia hivi tukiwa kwa nini inaitwaje, kwa keja, akanishika juu. Sasa nilikuwa nataka kufanya vitu za ujinga, alinitackle mguu na mzae akanihold. Sasa anafungua, wakanifungia, wakanishikilia, nikaenda nikapelekwa mahali nikakaa nao, wakaniseclude. Yeah, but ilikuwa time mbaya tu. I think I just felt like a failure. I think it goes back to your kitu nilikuwa nasema, like na feel tu hakuna kitu ilikuwa ina happen kwa life yangu. Nothing, bro. It was more than a year of no positive thing in my life.
Yes.
Mm.
Everything was negative. Relationship imeisha. Si make and then I'm looking at my peers, all my peers, because now, so you can imagine nimekuwa na career na le band. So I'm not young anymore. I'm not a small boy.
Yes.
I'm still in my folks' house as a person in their late 20s.
Yes.
Inaanza tu kunibother na sioni positives. Unaona, sioni mahali penye inaenda kuwa better.
Mm.
So everything ilikuwa tu nilifeel tu kama mimi ni useless na si nilikuwa hapa. But wazee wangu walini pick up na my brother. Me, I love my family, man. I would choose my family 10 times out of 10. Wameni support, waliomba, walinipeleka ma therapy za kuongelesha. To be fair, tuko tunajua kuna si hatujui therapy ya kwetu ni ya mapasi, pasi.
Yes. Yeah.
But pasi mwenye niliongelesha alinijenga nini, nikatry kujiget out of your hole pole pole. And I think pia God alisaidia cause alianza kufanya vitu zi look up. Na unajua saa zingine hiyo tu ndo una need tu a glimmer of hope.
Yes.
Mm.
Yeah, so that really got me out of that rut.
Oh, okay. Nataka saa pia tu rewind kidogo to Leband.
Yeah.
So Leband ilikama paje?
Manze le band ilikame up church. Mi ni kijana wa kanisa manze. So ama boy mwenye nilikuwa nao walikuwanga shule Kaba. Na walikuwa wameanzisha group ya kuimbia ngoma za God inaitwa Socks, Singers of Christian Songs.
Oh, damn.
Hiyo ndio jina.
Okay.
Hiyo jina ni the worst name I've ever had in my life.
Yeah.
Nilikuwa naambia se, yani kama kuna kulack creativity, Singers of Christian Songs. Ai, socks.
Socks.
Inakaa ina sound.
Mnakanukisha.
Na unajua wakiwasho hiyo jina mara ya kwanza, kwa jina kali, alafu anakushoncha na mimi niko like, oh Lord.
Mm.
Yeah, but walikam, nakumbuka walikam mingi, nilikuwa naendanga church Nairobi Baptist. Hapo ndo mzae pia ni pasi.
Mm.
So wamekam church, tukaambiwa kuna maboy fulani. Na mi saa zile hizo church mi si Charisma yet, but mi ni wale wase wa kusema.
Mm.
Wase wananiangalianga nini nini.
Mtoto wa pasi.
Mtoto wa pastor, alafu mi ni very vocal na as you can tell mi ni mse wa kuongea, mi ni mse wa kuchapa riba na nini.
Mm.
So wase unisikiza. Sasa amekam. Ati kuna a cappella group imekam inataka kuimba. Bro, me I don't care, bro. First of all, your time I don't care about singing.
Yeah.
Me, I used to play rugby. So mi nilikuwa na believe vitu za wanaume ndo hizo.
Mm. Oh. Mm.
But then nilikuwa na toxic masculinity.
Mm.
Na thank God. Nilikuwa naambianga wase kuimba ni ya madem.
Mm.
Ulikuwa mpumbavu.
Wanawake ndo wanafaa waimbe. Nilikuwa mtu mjinga, mtoto mshenzi.
Mm. Mm.
Mi nimegrow. Mi by then nimekuwa na growth insane. But I was a lot of dumb things.
Mm.
I was homophobic, I was toxic. Nilikuwa tu na mi nilikuwa tu unajua
Yes.
Yeah.
mauru. So wameanza napata wase wamejaa kwa kona kwa church.
Mm.
Nashindana wamejaa kona na mi siko huko.
Mm.
Kwani nini happen?
You're not cool.
Kwani mi napata tu vijana tunaimba na alafu wana hizo unajua zile kuimba za harmony za MSDA.
Mm. Mm.
Harmony zingine za nakumbuka nilikaribia hiyo place nikaanza tu kuwa hater.
Mm.
Yaani naambiwa wameimba, dem ananiambia wameimba poa. Kwanza kuna dem nilikuwa na like.
Mm.
Ananiambia ki they've sung so well. Naambia, mimi natafutanga attention yake daily.
Mm.
Hajai niona. Tu wanaume tumekuja kuimba Christian songs
Singers of Christian song.
Yeah.
wananitoka. Watu wana jina inakaa sijui aje wanakuja. Odem akaanza hata kukatiana na maboy manze. Ili ni bo manze, ili ni sinya manze.
Mm.
So maboy wamekaa wamechota hadi mademu wetu.
Mm.
So nawachukia.
Mm.
Tunakuanga na concert inaitwa Light Concert. Tumekaa huko kwa concert, mi ndo head director wa concert. So kuna departments: dance, acting, dance, drama na singing.
Mm.
Mi ni msee nilikuwa na act. So mi nilikuwanga head director na bado mi ndo niko kwa directors wa drama.
Mm.
So tuna direct watu huko drama. Nikakujua na one of the guys who was doing, one of the girls who was directing singing.
Mm.
Ati Fidel manze, maboys hawataki kuimba, wanasema ati wanaume hawaimbi nini nini. Ati so we want you to come and just stand there and sing with them, it'll inspire them a bit.
Mm. Na walikuwa najua unaweza imba au wenyewe?
Hapana.
Oh shit.
Walitaka tu watu hii waone aka Fidel anaidu.
Mm.
No, ukuwe mentor.
Oh, it's cool. Mm.
Ni kitu cool kudu, si kitu ya ufala. Juu walikuwa wanaona si maboy wengine wenye tunakaa the cool guys kwa hiyo mbogi,
Mm.
Mm.
tuko kwa drama na dancing, vitu ati hizo ndo vitu za wanaume. So nikaenda huko.
Uka pull up your socks.
Wacha nikwambie ujinga. Sasa kuna pastor moja alikuwa anaimbanga poa, akanipea ngoma.
Mm. Mm.
Nakumbuka hiyo ngoma Stand Still ya Dietrich Haddon.
Mm.
Akanipea niimbe. Nikamuuliza, mimi nimeambiwa nikuje nisimame, mimi sifai kuimba.
Mm.
Nikaenda nika practice mtaani. Nimeimba, nimeimba, nimejikaza kwa bafu.
Mm.
Nilienda kupanda hivi stage, sauti haitoki mzee.
Ooh, yeah.
Kwanza kila mtu anaangalia. Unajua chenye ilikuwa mbaya ni kila mtu church anasimama kwa mlango anaangalia. Fidel anataka kudu nini?
Mm.
So nikapanic sikuimba. Then nikaambia wasee, wacha nitaimba bila wasee.
Mm.
Nikaimba. Then fulani akasema, actually you're decent.
Oh.
Uko mbaya.
Mm.
Uko mbaya. Sasa hizo ama boy wa hiyo group Socks ndo some of the men wenye wanaimba hapo, so wako kwa BGVs na nini. So what I started doing is I started going for practices with them.
Mm. Okay. Mm.
Unajua tu ndo tu kuimprove, ndo by the time inafika nisikuwe mbaya sana siku ya concert.
Mm.
Nikaimba. I remember when I sang that song, nilitokea kuimba verse, kila mtu alianza tu kupiga nduru hawaamini. Wako zile za ai!
Mm. Huu ni ule msee.
Na sikuimba poa, but then niliimba, ilikuwa tu I think watu walikuwa happy juu tu ni msee aimbangi ameimba.
Mm.
Yani inamaanisha huyu msee amejipush.
Ukuwa rusty. Yeah.
Mm.
Amejipush ndo afanye stuff. Unajua msee ana nikawe mwafu sasa uanze tu kuimba. Sasa atafurahi, unajua juu tu umejisukuma.
Mm.
Yes.
Yes.
Una get effort.
Yeah.
Mm.
But it can fascinate. I think nili feel alive hiyo day.
Mm.
Nili feel like, wow, hii kitu naweza dai kuido ina bamba.
Yes.
So nikaanza kwenda tizi zao more, tunaduma nini mangoma mangoma now.
Mm.
And then I wasn't the most skilled at harmonies because them they'd been doing music for a while, so wanajua mtu akianza anaweza ingiza harmony. Wakaanza kuniambia we imba main melody.
So all of a sudden I'm becoming a lead vocalist without even realizing.
Oh.
Alafu in that same breath, because I'm hanging around them, hata sasa knowledge yangu ya harmonies na nini ina improve juu niko around your environment. But now my voice became really powerful in terms of the lead vocals and everything. Nikaanza kulearn mavitu kidogo kidogo manze tu. So singers of Christian songs walikuwa watu kama nani, Socks wakaachana achana. So two of them, was it two? Two of them went on to form a group called Recap, the hip hop group yenye ilikuwa ina do gospel.
Yeah, okay.
And then three of us formed the band now, because the other guys, kuna mse mwingine alienda kutravel majuu kusoma, mwingine anaitwa Kimba, sahii ako group inaitwa Hornsphere. Unaget? So wase walidispersed, watu waliachana na ikabaki watu kidogo kidogo. Saa watu kidogo kidogo wakaform group zao. Kuform group yetu, na hivyo ndo Le Band ikaanza. Na hata jina Le Band ilikuwa, tulikuwa tumefungua tu group WhatsApp na tukaandika tu jina hapo juu, Le Band. Hiyo inamaanisha tu the band.
Yeah.
So tukatafuta jina time fulani, tukatafuta jina, kafika point nikauliza wasee, mbona tunajifanya, si tujiite tu hii kitu nye iko hapa? Na hivyo ndo tukaform hiyo group. Like mi nilianza kuimba, unajua ile watu husema bahati mbaya, mi na feeling yani yangu ni luck tu niliangukia. Yeah.
Alafu I think hiyo niko sure uki go back in time utafind kuna a point in your life where you thought about it. Unajua vile tunabonga juu ya speaking it into existence, where you forget but accidents happen and you end up at the place that you're supposed to be.
Yeah. Yeah. Yes. Because I always said I wanted to be an entertainer, if you remember.
Yes.
I always said I wanted to be an entertainer. I used to tell people I wanted to be it. And God might have not given me hiyo yenye nilikuwa nadhani, but unaona ndo huyu mimi hapa kwa hii field. Na na feel ni the best fit for me.
Yeah.
Yeah.
Alafu saa vile ulikuwa unasema mlikuwa mmefika there, alafu break up. Nini cause the breakup?
Honestly, wacha niwaambie, we were very young with Le Band. Tulianza Le Band tukiwa young. I think tukianza Le Band kwa probably 18 ama 19. Hatukuwa na guidance. Tuli make mistakes.
Yeah.
Tuli make mistakes. Tukianza tulikuwa tu some young kids who loved singing and who had gotten an opportunity to sing.
Yes.
But then what happened is we started making money. Dunia ikaanza kutuconfuse. All of a sudden, we're those guys who nobody cared about.
Yes.
But now every girl is screaming for us.
Ooh, okay.
Acha nikushow, msee kaa mimi nilikuwa nimeona baddies, but baddies hawakuwa kuwa attracted to me. Unaget? Hatukuwa tumezoea hiyo attention ya mademu, walikuwa wanafuata wase wengine, si sisi. So hiyo life ili to consume. Hiyo life ili to consume. And then there's one thing people don't talk about our industry, and I mean if they do, maybe not enough. Industry yetu inatei na maisha yetu ni fast. Because every event you go to, kuna madrinks unapewa, kuna, unajua uko na rider yako.
Yes.
Tukaanza tu kuindulge, like our lives were moving. So ni madem, tei, madre. Una get life zetu zikakuwa tu all of a sudden the people who used to be so ambitious and so glued to their careers and their goals, sasa all of a sudden si ni mastar.
Oh.
Because that time it was just after kina Elani had left. If you don't get Sauti Sol, if you don't get at the band, you're booking the band. So tulikuwa na opportunities.
Ah.
And then I remember we won Pulse Live, sijui Pulse, ilikuwa music, nimesahau jina, PMV Awards, best group.
Yeah.
Hey!
Mkaona saa tumefika.
Tuko kwa TV huko tumeinua mikono. Hey! Manze, life yetu tu ikaanza kuwa wild. And then we were never saving. Tukaanza kudo vitu za ujinga kama zenye, and these things I would never do right now. Like tuna make do instead of thinking let's reinvest into this thing that's given us this platform, tunatumia do yote. Hey, tulichoma manze, tuliharibu.
Oh.
And then what happened is now our level of, what is it called, enthusiasm for hii kitu ikaanza kuchange.
Oh.
Sawa. So one of my boys wanted a white collar job, or alianza kufeel kama hii kitu si fulfilling ama haiwezi make, like, 'cause hiyo time the money, acha macho, unajua ukipatiwa 100K as a group, ukidivide hiyo pesa mlipe kila kitu, si do nye unafikiria hivi ndo
Oh. Hiyo ni 30 30.
Mbaki na maybe hata mbao mbao to some extent, yes.
nda make, una get? Na si ati tunadu show 10 kwa mwezi, show mbili tatu tatu kwanza ni tungepata tatu per month, hiyo ni mwezi poa.
Yes.
So akaanza kuget my job. All of a sudden hakuji tizi, hakuji, kuna, unajua inaanza kufeel sasa mi ndo nafanya kazi yote, nikiwa studio niko solo. Mwingine sasa ameingia kwa life ya happy, hata yes sasa akuji juu ako happy. Kukaanza tu kuwa na hatuko mahali moja. And then you see, for me, I already knew this is the thing I wanted to do in my life, with my life.
Yeah.
So nilikuwa na feel nafanya mziki na wasee wenye kwao ni hobby at this point in time. So mi nilichoose tu kulive, man. Nilikuwa tu zile za, I think this thing has run its course. We're not as serious as we were. Ken amedecide life yake ni different, ameenda hapa. I don't think he's willing to look at it the way I look at it. Joel ako in a different space. Ilikuwa tu hatukuwa tuna move. Na sasa mi ilibidi nikuwe selfish, nijifikirie nikikaa hapa hakuna progression that I make. And it was a very difficult decision for me to make. Bro, I remember nikimake hiyo decision, na enyewe umesema kweli naongea juu ya babangu sana. Nilienda kwa mzae nikamwambia, "Dad, I know this is a difficult thing I'm about to tell you, but I want to leave the band. Na feel tu hainiserve anymore. Feel kama tunaweza grow past penye tuko. Tumehit ceiling na sidhani tuta move. Hatukuwa serious. I want to do this thing on my own and try." Na nikamwambia nikitry for a while kware tashave hizi vitu zangu niende nifanye hiyo KSL, una get?
KSL. At least kuna hiyo fallback plan.
You know, yeah.
Yes.
So tuliongea tukaongea na akaniambia, "Fidel, mi I believe in you. Kama hivyo ndo una feel, I do.
Yeah.
Mi nakuamini na nadhani uta do great things." So that's how literally hivyo ndo nilitoka kwa group. But yeah, again, as you can see, my dad has really held my hand with my career. And then mi namu appreciating juu ya one thing ni juu as a pastor I know he would have preferred
Yes. A different path.
hata kama ni mziki ni
Kwa
Kuwa ni
kuwe
gospel.
gospel.
gospel. However, my dad is my biggest supporter, my biggest, even the messages he just sends me. Naweza kuwa tu nimeboeka, message ya mzae tu inaniinua.
Yeah.
Yeah.
Oh, na nini kuza vile umesema juu hivyo, so buda usikiza ngoma?
Yeah, you sikiza ngoma zangu zote, but sasa kuna zingine mzae anasikianga anasema, lakini hiyo
Yeah. Yeah.
Yeah, I take on into detail.
umeenda sana hapo. Kwanza kama kwa album yangu. Nakumbuka mzae alisikia album yeah, The Motion.
Gani? The Motions, yes.
Alisho, we, napenda hiyo album lakini kuna ngoma mbili tatu. Kwanza hiyo ya Sidiria. Hawaipendi. Hata mama yangu kwanza unifollow TikTok. Anachukianga vile mademu nitupia bra.
Yeah.
Anachukia. Anachukia hiyo stuff na roho yake yote.
Yeah.
Manze, but
Because reason nikakuuliza ni hivyo vile the Motions ilitokea, there's this time we find ourselves tuko kwa ndae na kuna watu wawili kwa gari, so alafu the Motions yatokea, unajua ni like sina noma, kuna parts funny, kuna parts nini, but it's not in your face.
yeah. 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 Mnasikia huyu msanii amedu? Yeah. Yeah, it's really not. It's really not.
Yes. So I think inakuwaga ni wivu hiyo, Maria nivulie sindi, yeah.
Yeah. Nivulie. Hey.
Alafu kitu kwa funny ni skip.
Yes.
Like hii wacha tulenge hii kwanza tucheck ni gani.
You go back when Maria is dressed.
Oh my God.
Yeah, I think afterwards ilikuwa ni afterwards inakuwaga ni hii history
Yes.
Kuna sherehe, kuna warembo wamekuja, kuna walevi wamekuja wamenyanya, akina dada wanataka biringanya, najua ni hiyo.
ya sherehe ndio. Alafu ile tuseme ati nani ati hajavaa ngodha anatoka Umoja, some shit like inakuwaga hiyo part endaje?
Oh, ni demo moja. Nani hiyo sherehe? Ni demo ni demo moja. Ngoja wait.
Yeah, but unajua hiyo.
Ni mimi najua ngoja. Ni demo moja na ameomoka. Najua ni sherehe.
Yeah.
Yeah.
Yaani havai ngodha. Skip.
Skip. Alafu unajua, acha nikwambie the funny thing is, bro, I get you, man.
Unajua ile time juu watoi wako hapo.
And sometimes I'm so conflicted na mziki, yeah? Because there's sometimes, honestly, unacheki, mi ni grown up, yeah?
Yeah.
So I have a lot of feelings. Na sometimes na feeling tu, pia kuna masaa na feel hivyo. Maria nivulie sidiria.
Yeah, but ngoma zenye ni kali kabisa, ni vile tu
You know?
Nikali, yes.
the only reason kuna skip ni watoi. Kwa sasa unajua unashindwa.
Watoi, no, but and that's the point I was going to go to. But I know there's kids who listen to me also, and I'm like, how do I find this middle ground?
Yes.
You know? And I think I'm on a journey of just learning about myself and a lot of things and accepting who I am and accepting that some things are not for me. But not, I'm really learning a lot about myself hata na mziki. Because I remember, hata nikienda kutoa hiyo album, honestly kuna ngoma nilikuwa nimeogopa. Kwanza juu ya babangu.
Yes.
Akasema mzee anaweza ninyonga, anaweza nipiga nyongolo.
And to be fair, majority of my songs are very chill, ni mangoma za ma feelings, za mapenzi na nini.
Yeah.
But sometimes I'm just like, I want to do something raunchy or something energetic. Acha nikwambie kwanza za energy saa zingine, most of it ni za club ama za kudance, ni even performance wise, they're just better to perform. That, Africans love drum and beats. Like unapenda happy.
Yes.
Wakenya wanapenda happy. So saa zingine nakwanga like, manze natamani tu kuwa na ngoma ya club. Na saa zingine naandika tu ngoma ya club. Una get? But yeah, I know, but hata mi kuna day, same thing bro, almost similar thing. Nimepata my nieces and nephews listening to Wivu. Hey, nilikuwa na cringe.
Ooh.
Nilikuwa na cringe. Niko, oh no.
Ungetoa zile za maanko za watoto waende wacheze nje.
Niko like, oh no. Like, in one breath, it's cool to see the kids love their uncle's music, but I'm like, that's not the song I want you to listen to.
Yeah.
Yeah.
So I think it gives me things to think about even as I make my future music. Like, do I want to go in that direction like that if this thing is really affecting me in that kind of sense? But also I'm like, also, it's the reality of life also sometimes. Like, that's how grown-ups are feeling.
Of course.
Yes.
I get, but I think it's something as artists sometimes tunakwamanga hatujui nini to do. Yeah.
'Cause pia tonight nakumbuka vile usemanga.
Beautiful lover, ask if it undercover, 'cause if I give you banana.
Yeah. Yes.
Yeah.
Hapo
Yeah.
It's but
ninakuanga tukiwa nyama kwa nyama.
Tukiwa
yeah.
Like,
nyama kwa nyama. Manze, my God.
Zile za
Tulikuwa na nani hapa ni Nyokabi? Tulikuwa na Nyokabi hapa.
Yeah.
But tulikuwa nasema how artists just get away with, singers get away with a lot of stuff. Eh?
Yeah.
Yes.
But if a rapper says it,
Yeah. Yeah.
Yeah, the same shit.
You don't think rappers get away with it more?
no, singers unajua ukisema
See, with rappers,
Yeah. I think it's how we say.
banana, unajua saa banana, unajua banana
yes. Yeah.
Yeah.
itakuwa tu wewe banana nana nana, lakini
Banana, eh.
Yeah, yeah.
banana mpaka nakaa inakaa.
Do you know what I think? Honestly, do you know what I think? I think rappers don't get away with it because they are very explicit with it.
Yeah. Yeah.
Yeah.
I think musicians try to mask a lot of things. Unaona kama ile kitu hata unantekenyanga ukinyonga. Mi kusema kweli hata sikuwa najua hiyo kitu inamaanisha nini.
Yeah.
Mi nilikuwa nashinda huyu mzee anaongea vitu gani? Unantekenyanga ukinyonga. What? Kumbe mzee anaongea about sex the whole time. I'm like, God damn, you know.
Yeah.
So I think musicians get away with things because singers sing, we try to mask things, or even how you sing it, it can just sound. But rap is very, and me, I'm a
Yeah.
Direct.
massive rap fan, yeah?
Yeah, 'cause hata si kuna ngoma moja urap kwa nini yako kwa hiyo album, yes.
Yeah, mi napenda rap.
Yeah.
Think about it. Ngoma nye, let's just, an example off the top of my head, ngoma ya Tupac, Hit 'Em Up, vile huanza.
Yeah. Yes.
Hiyo stuff inaanza kana, first of all, bro, hautaisikia msanii anaimba akianza ngoma hivyo.
Yeah.
Ye huanza na expletives from the first bar. So I think even when you listen to the Megan Thee Stallions, the, what are they called?
Yes.
Think about it, even Kenyan music right now. As much as Charisma sings Maria Nivulie Sidiria, would you compare me doing that with like a Dyana Cods or like how they express it is more, and I don't think it's bad.
Yeah, yeah, yeah.
I think it's the reality, is what the ground is.
Yes, yes.
Even though bro, even though watu wanaongea kwa streets, but unaona, I mean, Maria nivulie.
Yes.
So acha nikwambie kuna dem, lakini yenyewe kitu yenye nadhani artist who get away nayo ni watu wanaweza defend vitu zenu.
Cinderella.
Kaa kuna dem anasema unasikia hata Charisma akiimba ni consent, hasemi navua sidiria yako, na anasema nivulie. Like it's you, it's consent, you know.
Consent.
So I think those things, they're just certain things that make those things seem easier, they're more palatable, you know.
Maria is someone in your life, ama?
Achana hiyo story.
Alafu najua nini?
Hiyo mambo hata.
Sikiza, alafu Ian, unajua vile nimefikiria?
Yes.
This is a song tunaweza discuss comfortably kwa hii podcast. Kwa mic check hawezi.
Je, Maria.
Itakuwa like, who are you talking about?
Unajua watu wangapi nikitoa hiyo ngoma walikuwa nadhani nilimbia odem?
Yeah.
Mpaka nauliza kwani mnadhani lakini wenyewe watu dhani wasanii celeb akiwa tu yani sasa mwafrika ni mmoja.
Yeah.
Ni wewe.
Yeah, yeah.
Hey.
Watu nini give. Konene. So unacheki hii kiti nimekalia ni very comfortable, and saizi kuna vile tume upgrade studio, so ukikama hapa kwa studio utapata kuna vile kuna like different cupboards and the furniture just looks really good, and that's courtesy of Best Furniture. Best Furniture wako located wapi? Wako located along the Eastern Bypass, Next to Hopkins Hospital. Alafu apart from kukumekia very good furniture, another thing that they do is you can pay on delivery. So unangoja nini? Majuzi nakunga nikisema that I've been getting busy lately, so ilibidi nibaki nime upgrade kitanda. And all I can say is hiyo kitanda yao hujai kuja na soundtrack, hutasumbua watu. So changamka jo, Best Furniture jo. Cheki ule studio ni ya nguvu, eh? Nacheki. And ukibaki ume reach out to Best Furniture, usisahau Iko Nini is the guarantee. Chikigira inaitwa Ian siku hizi uone haikai uncomfortable. Na ule nakaga iko comfortable mbaya. Best Furniture, Iko Nini. Alafu nini, sina noma hii kijaka like ilitoka wapi?
Jabe donginge wanaheroga sianda.
Kozi kozi ulitoa jo.
Yeah.
Ulitoa vizuri kabisa. So nani writing uli write na mtu?
Mi songwrite na boy fulani anaitwa Uaya. Uaya
Oh, you are ya moja.
No, you are.
ni deadly.
Oh, yeah.
I think Uaya is the baddest songwriter in this country.
Mm.
In fact, Uaya is just one of the greatest talents from this country, from top to bottom.
Yeah.
He has a fantastic personality, he's a great songwriter, he's a great vocal. Yani ni mnoma tu.
Mm.
So there's a time in my writing where I just started to feel like my writing was getting stale.
Yes.
Like I needed someone else to help me inject some certain things into it.
Mm.
Na Uaya was the right person. Na mi believe in collaboration.
Oh.
So mi huandika na Uaya, Uaya ni Mjaka.
Mm.
Na acha niwaambie ukweli, Kijaka haikuangi ngumu kwa, unajua kuna vitu fulani nimekam kunotice. Kuna words ukipata Wajaka na Waluya, kuna words za Kijaka ukiambia Mluya si ngumu kusema kama ukiambia Msapere aseme.
Mm. Yeah.
The same way kuna bro, mi words za Kisapere ziunilemea kusema.
Mm.
Mama mama mama, ulimi tu inaendanga yote.
Mm.
Iko na ma.
Una get? So Kijaka vile nilikuwa naambiwa words na feeling tu ni very nini, and then yeah,
Mm. Mm. Kuzulizitoa jo. Mi ni mjaka na nilikuwa zile za wachikina shindo like, huyu msee
Mhm.
but
Iko spot on nayo.
anatuchapaje?
kusema kweli Kijaka will sound amazing.
Yeah. Mm.
Think about it. The biggest, wacha na the biggest songs za hizo zinaitwa nini hizo songs tena? Hizi za kina Prince Indah.
Yeah, Ohangla, Benga.
Hizo mangoma za kina Gatutura wanazitanga nini as a group?
Si Benga?
Ah, kuna ngoma jina huwa tunaitumia for hizi ngoma za hawa wasee wa hizo region.
Mm.
Vernacular songs.
Yes.
Ah, hizi vernacular songs achana nazo.
Zilizopendwa ama?
Mm.
Ukiangalia in the pop industry, hii mziki mainstream ya, okay, mainstream is the wrong word, but pop
Yeah. Yeah.
language yenye imepenetrate kwa hizo pop songs ni Kijaka. Think about it.
Mm.
What the hell are you looking for?
Yeah.
There's just a way Kijaka you feel too so robust.
Mm.
Una get?
Mm.
Unaona leo jabe donginge wanaero gasianda ina feel kitu bigi, but honestly it's not.
Yeah. Mm.
You know. So nakumbuka tukiandika hiyo stuff.
But Siana ni big, eh?
Yeah. True.
Eh.
But yani tukiandika hiyo song ilikuwa tu like
Eh.
Mm.
it came in that moment.
Eh.
Akasema andika hiyo stuff because we were like, we don't want that chorus to be too heavy. So I started with that, don't you disrespect my lover. Tonight I don't want no drama. So the second half of the chorus ilifaa tu sasa, let's mellow it out.
Mm.
Let's not make it too serious in this hook.
Oh, okay.
You know?
Mm.
Ngoma pia si feel ni kama tu, hey.
Mm.
Pia iko ngoma ya bash. Unaona the first part, if you check, the first half of the chorus is like that, and then the second half, jabe leo ni party hadi mchana. So like ina go from don't you disrespect my lover, like it's, I'm coming at you tonight, I don't want no drama, and then at the end it's like
Oh. Mm.
No, like cool down.
tunairudisha kwa bash.
Okay, ah, yes, I get
Yeah.
Oh, okay.
it.
Kuzio imeniremind pia si nini kwa ile nini itakubalika.
Yes.
Yoya si ndo na ile kaende kaende kifo cha mende.
Mm.
Hiyo iliko ya.
Unajua hii song, acha niwaambie story ya hii song.
Mm.
Inakubalika, I heard it for the first time tukienda writing camp ya The Motions.
Mm. Mm. Oh, yeah.
Yeah. So it was just the beat and Uaya's verse.
Mm.
So we were heading, writing camp yangu ilikuwa Travelers Beach in Mombasa.
Mm.
Tuko huko, so tume do 2 nights of writing, tuko kwa ndai, tukaamua kwenda out kiasi.
Mm.
Uaya akaniambia hebu nikucheze song fulani.
Mm.
Nakumbuka ilianza kwanza vile hiyo beat inaanza tin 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 tin. Niko like, ooh, ooh.
Mm.
Alafu the first line, I was gone.
Mm.
Niache nyashi pite boss, kwani mimi ni nugu.
Mi ni nugu.
I said, stop it.
Yeah.
Nilimwambia anza tena. Aka mashimeshikana matata wamepiga washando. Naambia Uaya, my God.
Hey.
Mm.
My God.
By the time your verse 1 ilikuwa inaisha, and mind you, I'm listening to this thing for the first, I told him, bro, this is a banger.
Mm.
I don't care what anyone else will sing after your verse and chorus.
Yes.
Mm.
That one has set the tone for this song. It's going to be a banger regardless. And when the song came out,
Ilikubalika.
Mm.
wildfire.
Yes.
Ilikubalika.
Wildfire.
Yeah.
You are deadly. You know, you is a rapper and a singer.
Mm.
Because your verse ya msanii anaimba.
Yes. Yeah, hiyo ni verse ya.
Mi siwezi andika hiyo verse. Mi siwezi andika hiyo verse, yeah.
Hiyo nini ilikuwa. Alafu pia the video itself was really dope.
But Matata nao walalangi kwa video.
Yeah.
Wale ni mabosi.
Yeah, wanakuwaga like na certain, yeah, na.
Leave them alone. Yeah.
Oh, okay.
Yes.
And then nini, let's rewind back sasa to the start of the solo career, yes?
Yes.
Unavyonipenda.
Oh, yeah.
So how, in quote, successful is this? Like, does it change anything in any?
Unavyonipenda. Unavyonipenda ilini validate.
Okay.
So Unavyonipenda is the first song now I put out, yeah. That one was 2019. Sasa hii ni before COVID. So unajua hii EP ndo ilikaa ikanitoa moyo.
Yes.
But Unavyonipenda ilikuwa a validating move. So I had left the group. So you can imagine I have all those fears of will I make it as a solo artist? First of all, I've never been on stage alone.
Yeah. Oh, yeah.
Because I've been on stage as an actor, meaning I'm with people.
Mm. Yeah.
I've been on stage as a group. I've never been on a stage on my own. I've never marketed anything on my own. So I do Unavyonipenda. I remember, I'd been put onto this, me, in my opinion, my favorite rapper in Kenya, Mbithi, Kamba Boy.
Mm. Mhm.
Kama mjasikiza Mbithi, endeni tu mkae chini msikize.
Yaani nakumbuka tukibonga, tuko nabonga na nani? Nikamwambia like Mbithi, to me I feel the game is unfair.
It's so unfair.
Hakuna vile Mbithi hafai kuwa.
Yeah, it's so unfair.
Yeah.
Yeah, the game is unfair. Like Mbithi is so good.
It's really unfair. Bro, and the level of talent on, I tell people, the one thing about Mbithi, unlike most rappers, Mbithi is not, you know how there's rappers you listen to and are like, umse anaweza do tu pekee.
Yuko versatile.
Mbithi is versatile. He will do anything you give him. And he will sound great at everything. Give him a love song, give him a banger, give him a hard hip-hop song.
Yeah.
He's going to kill it. So I remember I'd seen his stuff. Alikuwa na ngoma inaitwa Aye na Kemboi na leo tunaenda ilikuwa inaitwa hiyo ni Aye. Alafu msichana mmoja, and I was like, I really want to work with this dude.
Yeah.
So I remember calling him up, and he's such a kind soul. He's such a gracious, kind soul. So Mbithi comes to studio with me. Bro, acha niwaambie, nilikuwa na shake. Mziki yangu yote ni my make, nimemake na wasee, tumeandika na wasee tukisaidiana. All of a sudden I'm being told, andika verse yako tuingie booth. Niko like, damn.
Mm.
Alafu na feel pressure juu niko in the presence of Mbithi, who's I'm telling you, the way I revere that dude is incredible. He's so incredible. So niko na uoga cause niko zile za manzee takuaje. But we worked with a great producer, akatengeza beat safi. So we put out that song, Mbithi lays the baddest verse. And then I remember kwacha kuna hii small mundane part of the story, but I remember tukianza hiyo song ilikuwa na ka space, nikaambia Mbithi, si ufanye kitu marapa new do za kwanza song. Akaeka tu kitu wesene na vatanaku, yeah, you know, I'm just like, I called the right guy. So tuna put out this song, bro. Najua mnajua hii story. Nimeanzisha YouTube channel na how many views? Mtungi. Zero.
Mm.
Hakuna kitu inatisha kama hiyo. Sasa unajua ni kutumia watu links waende wa search. Hakuna ati unajua notification ati kitu imekam.
Yeah.
I remember the song got to about 10K views in a couple of, was it weeks or days? I don't remember.
Yeah. Yeah.
But for me that was very validating that people wanted to see my stuff. Na nakumbuka vile ilifika ka 100K. I'm like, okay. So people like it, and a lot of it was I didn't have a marketing budget or anything. So nilikuwa zile za, hey, nyewe wase wana love chenye na do. Because even 5-6 months later, msee ananiambia, manze nimecome across ngoma yako, unajua zile ma DM, nimepata ngoma yako mahali, hey, imeniua. So ilini validate honestly, ilinifanya nikabelieve, okay, naweza do kitu ya solo career. Yeah.
Okay.
Yeah, hiyo ilini validate sana.
Alafu nini, kuna video fulani I think wanaonyesha Ian, eh? Na kwa hiyo video ilikuwa ni Mario on stage. Kumbuka ile?
Yes.
Mhm.
Mario.
Alafu yes. One thing about kuwa na a female fan base, na umetoka kubonga juu ya consent.
Yeah. Wow.
Mademu waga wana seek consent kweli, 'cause tulikuwa tunacheki video ni Mario wa US.
Oh, kuna Mm.
Yeah.
Ule wa US pia huitwa Mario.
Najua hiyo. I think I know this video.
Mm.
Yes.
Omario, no.
Azi kuna Mario na Mario.
Kuna Mario
Oh, Mario na
Yeah.
na Mario.
Omario, yes.
Sa Mario yake ni 110.
Mm.
Yeah.
Alikuwa pale jo, mademu anamgrab mpaka kuna time yuko zile za wewe acha acha. So inakuwagaje?
Mm.
How is it? 'Cause
Because I also saw it na umsanii mwenye wa Naija na ananga nini.
Ruga.
Yeah.
Ruga, Ruga nakumbuka he walked off stage, eh?
Yeah, Ruga
Yeah, kulikuwa na Ruga,
Yeah, ali walk off stage.
aliwalk off stage. Kuna siku alishika Cassper Nyovest mnyeti.
kulikuwa na boy wa SA pia, Cassper Nyovest, eh.
Yeah.
Oh.
Hawezi andika nyeti bila nye nye nye.
Yeah, nilikuwa nasema tu off stage.
I think what it is, yeah.
Off stage nilikuwa nasema ni encroachment.
Encroachment. No,
Eh.
fans get excited, yeah. Fans get really excited. Na chenye naweza sema tu ni for every 10, 9 great fans lazima kuna moja wazimu.
Yeah.
So kuna hao wenye watakuvuta walai. Wewe unadhani hata madem, hata maboy. Maboy wana mi Kisumu nilivurutwa na mwanamume ndani ya audience, ameenda ananivuta na microphone.
Yeah.
Eh, manze ilikuwa wild manze. Na try kuvutwa mpaka na security wanashindwa. So I think kuna wase, but I think for me it's learning how to deal with those situations and being gracious in dealing with those situations. For example, na hate vile Burna Boy deal na vitu.
Yeah, kugonga wase.
Mi nimekuwa the biggest fan of Burna for the longest time, but na hate vile yeye deal na everything. Na hata nimeanza kushindwa kumsupport juu yeye deal tu na vitu vibaya kama hii kitu ya juzi ya kufukuza msee juu ya kulala, vitu kaa hizo. So I think ni kujua tu vile ya kudeal nayo na saa zingine pia cause mi ni one of those artists mwenye would like to get into crowd. Ndashow video, ndaonyesha, ndatumia hata video iko tik. Mi niliingia crowd juzi Daystar, mademu alikuwa ananivuta, wananinyonga hadi. Una get? But una learn tu kudeal nao na realize, okay, so next time sitakaribia hivyo.
Yes.
Yeah.
Una get? Hiyo si smart. So hizo ndo vitu na do tu, lakini pia tu kuwa gracious na hizo vitu. Yeah, kuna na najua saa zingine kuna watu wana get offended, na trust me this happens to women. I think that's why you will see men more often than not ndo wanaenda kwa crowd na si madem.
Yes.
Dem anaweza kwenda, hey, kwa audience watakugroup.
Juu kuna kuanga na hii iconic moment yenye ni fun.
Yeah.
Sijui kama Michael Jackson alikuwa na perform South Korea ama wapi. Na alikuwaga place juu, kwa hoisted juu. Fan alipanda huko mpaka sasa alibidi ya perform na yeye. Kwa sasa yeah.
Ndo ashuke safe, niliona hiyo stuff kwa crane fulani.
Yes. Hata nilienda kwa comment niko like ati huyu msee anafaa tumtafute nao because that's huko ni early 90s late 80s, eh.
Yeah.
Atatupatia 2 hour show. Because now MJ ali end up kuperform hiyo show na huyu mjamaa. Because angemwachilia anadedi.
Anadedi. Yeah, so yeah, ni kujua tu kudeal na hizo situation, I guess.
Yeah.
Alafu nini, stori za bra wanacheki hapo, I think according to online umecollect, you are a collector.
Yeah, sasa ni 4 4. Sijapata zingine since. But I have 404.
Unazininigi tu.
Ah, that's an era.
Yeah, ziko home.
So
4 4 era.
wewe si kapavu.
Wah, hapana. Unajua manze hizo vitu manze zinakuwa.
Yeah.
Unajua pia, acha nikwambie madem pia hutoa jasho.
Yes, of course.
Zingine na alafu unajua makosa yenye nilido, I never used to take them to laundry.
Yeah, oh.
So I used to give them and get them and just throw them into a closet, bro.
Kakanza kunuka.
Hey, uvundo. So hata niliziweka kwa gunia, ziko gunia mbili zimejaa.
Oh, bado hujazipeleka laundry bado?
Nataka kuzipeleka laundry hivi karibuni.
Peleka laundry pia unakaa kapava yani.
Unajua sasa hiyo ndo kitu. Sasa che nataka nimefikiria mpaka inafanya inabidi hapa sasa mimi unajua sijai tamani kununua laundry machine. Mi believe in kupeana employment wa mama the.
Yeah.
Nakuanga mi by the way nakuanga ama ni ushamba sijui nini. But sasa inabidi ninunue tu washing machine. Juu hebu imagine sasa ati naenda kwa laundry. Nimebeba bra so 4.
Umezipeleka.
Ai.
Naambia anza kuosha.
Hapo unajua hizo place zinakuanga na wazae. Sasa unapata tu mzae haelewi mambo ya Charisma na bra. Ati huyu mwanaume shida yake ni nini?
Ni gani hizi?
Manze.
Alafu hii nini, there's this solo concert straight after protest, yes?
Yeah. Yes.
Ilikuwa inaitwa? I think Charisma Live, yes.
Wow, Charisma Live. Yeah.
How was that? Because I think that's the time that the bras really went wild, sindio?
Oh, it was so dope. Yeah. If you know the first time it happened.
Yeah.
First time it happened. Because you see, that was the first concert I had done after the album.
Yes.
So niliimba tu hivi, Maria, nivulie, sindiri, nikasikia tu boom, boom, boom. Bro, hiyo day walitupa bra kama mbao, siwadanganyi. Nilikuwa in shock. Acha niwashow, kuna vitu zingine I will expect.
You don't expect. Yes.
Nilikuwa in shock for real. So I remember naambia si hebu nipitishieni hizo bra. Nachukua naendelea tu kuzipack. Unajua kama mtu wa ni kama niko soko. Nikainua hivi, wase waka grow crazy. Alafu hiyo concert ilikuwa crazy. Mi do concert yangu kila mwaka, Charisma Live.
Yes.
Bro, we sold out the hell out of that show, bro.
And I think a big part of it is pia kuna wasee walifind out juu yangu from maandamano na so wasee walikam, kulikuwa kumejaa, kulikuwa kumejaa na give thanks manze.
Yes. Yeah, what will come through. Yeah.
Since then manze, concert zangu ni sold out, sold out. Hata hii mwaka tume sell out nini, but yani hiyo ilikuwa hiyo moment. I don't think I'll ever forget that moment in my life, the way the bras were flung. And unajua siku hizi you come, nimezoea na you expect to some extent, not
Mm.
Yes.
expect, but like if it comes, I'm not sure. Hiyo day nilikuwa like, I remember I stood like this on stage, nilikuwa zile za crazy.
Yeah. I think kuna 'cause the images I think nilionaga ilikuwa either ni Nairobi Gossip ama Mpasho.
Yeah, Nairobi Gossip Club, yeah.
Eh, zilikuwa zile like damn.
Oh, it was so wild. It was so wild. It was such a wild time.
That was, yeah. And nini ikikame to other shows zile hauko solo, is there any that stands out?
Yeah.
Zile hauko solo zile umeperform na wasee, by perform na wasee na yeah.
A show that I think I've done really well. Wacha niambie, kuna after Charisma Live last year, there was Blankets the next month.
Yes.
So I'd performed at Blankets twice before. Was it twice or once? Twice before, I think. Twice. Yeah. I'm not even sure, to be honest.
Yeah.
But niliperform, unajua tulikuwa tumetoka bado tizi za Charisma Live, so bado tuko on dance, kila kitu, band wasewa.
Mm.
Alafu kulikuwa na challenges kadhaa. Unajua kudo show yako ni different.
Yes.
Kuna kuanga na challenges. So tulikuwa tu uneasy, stress, nini nini. Show ilishika, but yani si fans walikuwa satisfied, but si tulikuwa tu tumehema.
Mm.
So Blankets was the next show. And then the good thing with doing a show that's not yours, we unajali tu performance. I had broken my arm. So do you know what I did? Nilikuja kwanza stage na sling yenye nilikuwa na sling ya mkono imevunjika, but nilitengeneza sling na mabras zenye zilitumwa Charisma Live.
Oh.
So sling yangu ilikuwa ya bras.
Mm.
I think niliona hiyo image, yes.
Nikaingia stage. Buda, hiyo Blankets tulipiga show. Mimi hata sidhani nimaipiga show hivyo in my life. Nakumbuka tuliperform just at 7, just before the two final acts. Prime mi kwangu hiyo napenda hiyo time, watu wajalewa sana nini, kuna light, kuna giza, like si mbaya.
Yeah.
So
Masaa ya kuvua.
bado yani bado watu wameanza kuchangamka, hawajachangamka ile yenye wako overboard.
Mm.
Bro, wase walienjoy show na waliimba word for word. I remember Twitter the next day kila mtu ako like, hiyo show ilikuwa tu ya Charisma. Hiyo show, hiyo day tulipiga show.
Mm.
Mi sijaipiga show. Na nilikuwa na mkono moja, tulipiga show, ilikuwa wild. Hiyo ni show moja mi go back to every time I'm like, that day we performed.
Yeah. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Alafu nini kwani mkono nini kwa happen?
Manze mi hudo vitu za bike kurace na nini.
Yeah.
So nilikuwa motocross kidogo nikaanguka.
Yeah.
Nikavunjika mkono, lakini nimeachana nazo. Niliona career inaweza isha juu ya vitu hainilipi.
Oh, what do you get nini?
Mimi msa bike mbaya.
Yeah.
But niliwacha.
Ulilan? Yeah, but ulilan again ku
Nililearn kuride bike like 10, 12 years ago. Manze nilikuwa na yangu ilianza juu ya kusota.
Uko nafikiria kwa mtu wa nduthi?
Hapana.
Mm.
Hapana, nilikuwa nataka nikiwa Thindigwa.
Eh.
Nilikuwa nataka mode ya travel yenye ni cheap. Juu manze kwenda na ndai ilikuwa inani dent. Kwenda na ndai ilikuwa inani dent. Nilikuwa na mzee wangu alikuwa na Carib fulani, Toyota Carib. Ilikuwa zile mainjini za kitambo. Hii ilikuwa inanyonya gede. Unajua zile macarburetors, unajua carburetor vile unyonya mafuta. So nilikuwanga ati kwenda kutoka Thindigwa kurudi tao mbili. Mimi msee sina job, Mziki hailipi, haikuwa ina make sense. So nikaanza tu kusave ya kuendesha, kubuy bike, na nikakuwa enthusiast na bike kabisa. Nikaanza tu kuwatch my YouTube video, nikaenda kulearn kuride, na nikaanza tu kuwa junkie. But sasa mi bike imeniangusha mara mingi, nikafika mahali nikasema, hii itanichukua hii. Nimeachana nazo.
'Cause hiyo bike inakuwaga na certain level of addiction, eh?
Ni addiction, ni mbaya
Eh.
Ni adrenaline, eh?
bro. Vile nilipona, unaona mkono yangu vile nilipona immediately, vile nilitolewa cast hiyo day, nilienda kupanda kwa motorbike kuiendesha kiasi, vibrations ziliniumiza mpaka ikabidi niite mtu akuja
Adrenaline.
Oh.
achukue bike. But yani ni addiction.
Eh, 'cause saa mkono ija heal like totally.
Ni addiction. Bike ni crazy, and mi husema I would prefer bike kwa kama hobby, kitu nye nadu labda weekend. Unajua vile wase hutoka weekend rides, mnaenda na friends, hiyo ya kila day. Alafu drivers wa Kenya inanga driving habits poa, watu wa observing lights.
Yeah.
Pia wase wana respect, wase wa nduthi hawana respect ya wase wa magari, but pia wase wa gari hawananga respect ya wase wa bikes.
Mwandae.
So like ni dangerous tu, see them, yeah, see the greatest. Nishaikuwa kwa accident mbaya sana ya bike.
Yeah.
Niliokotwa na ndani, nilikuwa hospitali karibu 2 weeks.
Yeah.
Yeah, so si hapa nini, Kiambu Road.
Hiyo ilikuwa wapi? Enyewe life imekuwa adventure jo.
Yeah.
Nime kierere.
Yeah. Hiyo ilikuwa jioni ama daytime?
Kierere. Ilikuwa bro around 3 na huyo msee hakusimama. Nilikuwa nimelala hivi chini, nasikia watu wanasema, "Ah, huyu amekufa." Nikainua mkono nikadua pale.
Yeah.
Niko tu in shock. Yeah.
Na hiyo ni funny sana 'cause the exact same thing ule umesema ni vile nilikuwa hapa na Oyunga Pala, sijui kama unamjua.
Yeah. Yeah. Yeah.
And Oyunga alikuwa na niambia the same thing 'cause yeye pia alikuwa gabaika. So alikuwa baika akagongwa pale karibu na State House.
Yeah.
Alafu the first thing pia alikuwa anasikia wase akisema huyu ameenda, 'cause people just assume kuna hiyo.
Kwanza vile mtu urushwa buda. Hey, mwili ina bounce tup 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 tup.
Hiyo time uko umevaa anything?
Nilikuwa na gear yote.
Oh, ulikuwa na gear yote.
Nilikuwa na gear yote. Mi siwezi panda bike bila gear manze. Yeah, but yeah, so I think nimekaa tu chini nika decide. Kama I remember nikiperform hizo mashow, nilikuwa najiuliza, what if I broke my right hand? Unajua nilivunja left, so nilikuwa naweza kushika mic still.
Yeah, you can still hold the mic. Yes.
But I was really struggling to dance na kila kitu. So nilianza kujiuliza na kama ningevunja ya right, ingekuwa tu nimeumiza career mzima.
Yeah.
Yeah.
But now as a hobby una plan kuchukua mashine ama?
Hopefully, yeah, and I think I'll buy a simple, no, let me not even say simple, labda kitu kaya adventure ya kwenda kwa matope huko ama kufanya hizo ma long trips. Sitaki kudo hizi vitu za in city. Hii in city is too dangerous for me. Hiyo magari, yeah, I think nimefika tu point ya kuaccept it's probably not for me. And then I also don't want to get speed bikes, maybe a cruiser ama adventure bike. Speed bike man, then ogopa. Acha hizo vitu ni adrenaline. Wacha nikushow. Unaweza kuwa unataka kwenda slow lakini unafanya hivi bike hata unaona unaitesa. Unajipata tu shwi. Si watu wanakuanga kwa njia, si ati hawajui hawafai kukimbia mbio. Ni juu hizo bike zinaitishanga. Bike inataka tu kuenda. Unaona the same unasema unafunya gari fulani imeenda. Hiyo bike unaona, the first bike I had nilikuwa nafunya hivi throttle. Inabidi crank ya ukweli ndo ishie.
Yeah.
Hizi shwa kabike kameishia. So I think mi nimejijua tu, like it's not for me. Maybe I just need a different type of ride experience.
Yeah. We ni speed junkie ama Yeah.
Mbaya.
Na saa vile uko na German machine uogopi?
Yo, no, so but let me tell you the funny thing. Me si speed junkie in town, but open road.
Yes, ile unaona kila kitu.
Kama ile njia ya kwenda coast ile fulani, mteremko fulani Voi, hapo naenda. Hapo naweza kimbia, but hawezi nipata hapa Nairobi ati niko 140. Nikidu na dunini hapa nikikimbia hivyo.
Yeah.
Bike ndo nilikuwa na shida ya speed. Na ndo maana I think I can't do that type of bike again. Yeah.
Hey, hiyo kiuzio ni one of the things like I think niko naambia Ian.
Yeah.
Nairobi 40 km, 50, ukienda sana 60,
Hawezi kimbia. Unaenda
Yeah.
like unaenda wapi?
wapi? Unaenda wapi?
Just enjoy.
Juu jam, kuna jam kila mahali.
Unless ni expressway.
Yeah, kuna
Yeah.
Yeah, expressway, yes.
na hata expressway ni so max.
Na pia expressway ni so.
Yeah.
Una get ama ka 80. Unajua manze hizi njia zetu hauwezi enda hiyo speed.
Huwezi.
Either utagonga mtu ama utaumia.
Ama upate kipothole.
Yeah.
Ama upate kuna mtu amestall bila anything.
Ama, yeah.
Unajua vile
Exactly.
Yeah.
Wakenya su stall na alafu hakuna kitu yote, bila kuweka kitu yote.
Bila kuweka kitu upite na mtu. Yeah, lazima ujipe room for error.
Yeah. Yeah, inakuwaga nini sana.
Yeah.
Because I think hapa ukienda even na Nakuru highway ni past Kikuyu huko.
Yes.
Because there's still a lot of magari na nini zinaingia into towns.
Lakini mi gari mi naogopanga.
Mm.
Naogopanga. Naonanga kama gari, especially because of the, anyway, hata tu bike, kitu yote tu, speed ni si, kama especially kama huwezi ona as far as you're going, kama huwezi ona huko mbali, sidhani hiyo speed ina make sense.
Yes.
Mm.
Alafu siku hizi pia think pia with ndai kuna the risk of vile wasee wa nduthi wanakamigi from nowhere,
It makes sense.
Mm.
alafu you'll always be on the wrong. Sha notice like according to how.
Yeah. Ah, mtu wa nduthi hawezi kuwa on the right now. Wewe umemuua. Yeah, wewe buda, unajua umegonga mtu ni mi nimeanguka na bike watu wangu. Sio fun.
Yeah.
We. Watu husema mwili yako ni body. Eh, hata body ya gari haigongwangi hivyo. Ya body ya gari ni chuma, we ni nyama nyama.
Mm.
Eh.
Alafu sio time mpaka pia unaanza kushindwa kama spinal cord iko sawa. See such thoughts.
Yeah, so there's those things. Unajiuliza, unajua kwanza kitu kama hiyo, injury kama hiyo, unajua ni hivyo. Yeah, so I think hizo ndo vitu nimedo kwa life yangu. Hata rugby niliacha tu juu ya reason kama hizo. Nilivunjika collarbone. Mi nimekuwa na nimevunjika sana. Kaanza kujiuliza hii stuff si worth it.
So Ruj uko nachezea hapo hapo Impala ni Kibich.
Nilikuwa nacheza, niliingia Mwamba kiasi. But okay, to be honest, nilikuwa nacheza rugby sana sana high school. So nikatoka nikaingia Mwamba. So tunadutuma tryouts. Manze nilikuwa, unajua high school unaweza get away na kuwa mdogo.
Yeah.
We, huko club nilipata wanaume, watu wanatoshana na ng'ombe manze.
Mm. Guys from your tribe.
Waseni Waluya wa ukweli.
Yes.
We! Kuna msee nakumbuka alinigonga, nilishindwa tu kusonga.
Yeah.
I think hiyo nayo, unajua zile kimwanaume una realize hauwezani na kitu. Hiyo ya rugby nayo I think tu ili hit to this.
No, ulipendaje rugby? 'Cause Ruj is one of those games mu angaliaga wase wanaicheza nasema, hase walienda
And I love.
Mm.
wapi? 'Cause hiyo game haijaini attract.
Ni high school.
Patch nini?
Ni high school.
Patch Ruji ilikuwaga
Patch rugby ni religion.
Yeah.
huge. Juu hata wakikaa mchuo, mi nilikuwa jamu.
Yeah.
So ilikuwa tunajua patch ni wakivaa tule tu ni stripes za white na blue, eh.
Religion. Blue. Ni religion, bro.
Eh, ilikuwaga
Hiyo kwa shule yetu.
Oh.
In fact, let me tell you, Nairobi school, after the principal and the deputy, the next most respected people ni rugby players.
mm.
Oh.
Hata mbele ya walimu, hey, patch rugby ni religion.
Mm.
Ni kitu ina go down, ina go centuries, ina go decades rather. Yeah, so yeah, ilikuwa tu kitu ukiingia huko na feeling ndo kitu nafaa kudo. But yeah, and I quickly realized after school I'm not built for it.
Mm.
Kuna wanaume wa hiyo.
Yeah, 'cause that
Budo ushaingia grao uko nyuma ya watu hata uonekani. Kwa hivi.
And your opponents.
Waseni warefu. Ushai mita yange?
Alafu muscle pia, si ndio?
Yeah.
Ushai mita yange?
Zi.
We. Omse, I think ako ka 6'5 na bado ameunga.
Mm.
Wewe umecheki Bien. Bien ako 6'2.
Yes.
Huyu msee ni msee anatawa Bien.
Mm.
Na amejaa.
I've never thought of ati nini.
Afa kukutackle.
I've never thought of Hayange being at a 6'5" person.
Ni mkubwa.
Yeah.
Ni mkubwa. Bro, unajua unakaa hivi unasema huyu ndo nafaa kucheza na yeye.
Yeah.
I think hata kuna boy fulani pia nishaimcheki yule, alikuwa anacheki highlights zake. I think anaitwa Otieno.
Mm.
Alikuwa ameenda kwa hizo tournaments. Kwa chiki huko juu ako na walami jo, kimseni kipigi, alafu
Mm.
Bigi mzee.
melanin imekubali. So unacheki hiyo contrast yake na
Yeah. Yeah.
Ase ni wakubwa.
alafu unafaa kwa
As in hata kimove tu na ball umshike, una move tu na yeye.
Yeah. Mi nishaipepetwa na mtu.
yeah.
Mm.
Alinivunja hadi jino.
Oh.
Alinipepeta manze, nilienda kumshika kumtackle, so nimehang kwa magoti yake nikaenda tu pup, pup, pup. Sina kuambia hii rugby nayo ilinifanya tu nikagundua si for me. Like in high school it made sense, but nikamaliza nikaona ndo wase wanaicheza, nikasema achana nayo.
Alafu kwanza pia si hapa Kenya pia shida ni grass. Ile grass una land on pia si haiko.
Mm.
Ni ngumu mzee, ground ya ukweli.
Yeah.
Kuna is there an international pitch ya nini ya rugby?
Kenya?
'Cause hii yenye mi huona hapa na zenye mi huona maybe England ama kwa hizi series za nini?
I don't think so. Ase ugrow nyasi yao different bro. Nika football, hawezi unacheki nini nyasi iko Old Trafford na nyeko Kasa si same.
Yeah.
Mm.
Ah, si same. Wewe unaona zile slide zenye Maguire hufanya akifunga bao, enda ufanye hapo Nyayo.
Na unagoaya.
Ah, ngozi utawacha yote huko.
Yeah.
So kuna difference big manze. Kuna difference big.
Yeah.
Uende shule kama Mangu, Mangu tulikuwa tunacheza rugby kwa mchanga, kwa bro, hakuna hata nyasi kwa hiyo grao.
It's dry. Yeah.
Yo, alafu
Hakuna
Hiyo area ni
msaki
nyasi hata kidogo kwa
dry.
kutackle, hiyo ni
grao.
Mm.
Kuna boy fulani alitakoliwa, alikuwa changes. Nakumbuka alitolewa ngozi uso yote hapa. Nakumbuka alikam kucheza patch tulikuwa tunamwangalia. Tulikuwa na game ya Mangu the next week. Nakumbuka first team players tulikuwa wagonjwa wote.
Mm.
Hatutaki kuenda.
Oh.
Mm.
Nasema haiwezi.
Afadhali kwa walkover.
Acha watushinde.
Yeah, 'cause kuna nini.
Yeah.
Mm.
Alafu yeah, tukimalizia urao,
Yes sir.
Nasikia ura, Ah, manze, hiyo ngoma tulidu tuna watendawili, just an ode to like our childhoods, manze.
Yeah.
Unakumbuka vile tulikuwa tunataka kwenda urao?
Yes.
Unajua manze, kuna watu zingine wenyewe ni millennials tu, tunaelewa.
Una understand.
Yeah.
Lakini nimeona maGen Z wamelove hiyo song, wana vibe nayo mbaya, 'cause pia iko na vibe yao kwa the beats and everything. So it's just a feel good song. It's a December song, ngoma ya bash, wase wajibambe, wanaenjoy tu bash yao. So hapo ndo tuko na nimewekea watu challenge ya 100K. Mse mwenye atadu the best challenge, na sitaki kudictate challenge nini, atikani kudance ama kufanya skit ama nini, ni creativity tu yako chenye utadu, but tutachagua the best person na tuwapatie pia.
Yes.
Nataka pia mafano wangu wa benefit from chenye nimedu hii mwaka, the way mi nimebenefit from au kwa mafano wangu.
Yeah.
Yeah.
Alafu is it part of a bigger project ama ilikuwa tu ni?
So that's just a one-off project. However, I'm working on, and I've not even said this though, but I'm working on, next year I want to do a project again. I don't know if it's going to be an album or an EP. But I think the time is ripe. Nilitoa the last EP last year, imekuwa a whole year. I think it's time for another EP.
Yes.
I think my experiences, my journey in the last one year has shown me different things. I think Kenya has also gone through a lot of different things.
Yes.
Nikimake mziki ya the motions, hakukuwa na maandamano imehappen. So hakukuwa na vitu zina relate to your stuff. Maybe now in the next project, there's things that are going to be talking about that. Maybe things that talk about governance, just things like that. Yeah, so I think kuna so much ya kuexplore going forward.
Okay.
Yeah.
Oh, na nini kama paje? Kodong.
Nini?
The ni Kodong Klan.
Kodong Klan. Kodong Klan ilikuwa tu, I think tulishikana tu like-minded individuals, tukasema wacha tudu vitu pamoja, tuonyeshe wase unity inaweza, 'cause kitu moja yenye imepiga industry ya Kenya for the longest time ni tuna beef amongst themselves, alafu promoter anajua mna beef, so hata akiwalipa anawafinya kwa anajua wewe huwezi jua chenye huyu anapata.
Yes. Yeah.
But Kodong imehelp ku streamline a lot, even in terms of pace. Wase tunajua what each other quotes and tunaambiana yeah, it makes sense to streamline this stuff, no, it makes sense for everyone. Tunatry kupia in the future, tunatry kuassimilate younger people, other people into the group. So Kodong Klan is not, it's not going to be those 7 people only.
Oh, okay.
Ultimately, hopefully it goes on to be even a label and things like that. Yeah, so that's what Kodong Klan is meant to be. It's a movement for Kenyan music. And people just putting their egos aside and making music together. In the future, inafaa kuwa hata wasanii 30, kina We Are The World, vile MJ walidu, wasanii wanashikana tu, wanadu projects na wanasaidiana.
Yes.
So we even came up, the directors we used wanaitwa Untitled. Tulishikanisha madirector watatu, some of the biggest directors in Kenya, wakadu video pamoja ya disco. So ni kuonyesha wasee hii kitu collaboration ina work. I think hiyo ndo kitu naweza sema for this generation, collaboration works, man. Collaboration works, and let's collab.
Yes.
Let's collab. Hii cake ni kubwa manze. To compete positively, ile nye tunasaidiana kujengana kwa industry, but si ile I want Ian to fail
Mm.
Yes.
Mm.
ndo mi ni succeed.
Mm.
Ati mi nikisucceed pia nataka kuona Ian akifail ama Mwafa akifail.
Yes.
Mm.
I think kwa podcast space na like nime like unity ya wase wako kwa podcast space na love hiyo unity.
Yeah.
I think ni kitu tunataka kufanya as musicians pia, ndo tu grow industry yetu, because industry ya podcasting imegrow
Yeah, imegrow,
Yeah.
crazy,
imegrow,
Mm.
ni crazy
imegrow.
Mm.
bro. A couple of years ago there were no podcasts in this country.
Yeah, it's crazy.
Yeah. Let's before COVID, tuseme watu wamejua podcast after COVID, eh?
Yeah, hakukuwa na podcast. Mi sahi kwangu by the podcast hucheza as much as ngoma kwa keja yangu, even more I think, because music play na nasikiza tu tukiendelea na shughuli.
Mm.
Yeah.
Na I think ni hiyo unity na coherence imesaidia pia.
Mm.
Yeah.
Yeah, 'cause I think you're like pia mi nishaambiaga watu in different worlds, like collaboration. Hii journey you realize that vile usemaga, like when you go alone you go quick, when you go with nini you go far.
Quick.
Mm.
Like hiyo collaboration, alafu just kureach out kwa wasee.
Absolutely.
Kuna time I think last week nikaambia wasee kuna sometimes before I make any decision tachiki nimedungia mtu na feel like they've already done it.
Absolutely. And yeah.
Mm.
Yeah, so
Mm.
Yo, and that's part of what has helped with Kodong.
since
So pia tunasaidiana na the different strengths. So inaweza kuwa strength ya Charisma ni performance, atasaidia mse mwenye hayuko as strong as a performer, even though hapo unaweza do kuengage na wase. Alafu pia tukiperform on stage together una bring watu into hiyo. Kuna mse strength yake ni songwriting ama melodies, anasaidia kufanya vitu pamoja, inafanya una grow in that breath.
Yes.
Mm.
So inasaidia ku get the best of everything. Na ukiangalia honestly, if you check ukiangalia Kodong, the individual brands have grown significantly in the
Yeah.
Yeah.
period that we formed Kodong.
Mm.
You know, it's not just the collective, the individual brands. Sahi kila mtu kwa brand ni Ni jina inatajika vizuri. Unaona? So we're just grateful for that. Yeah.
Yeah, 'cause pia nani naitwa nani jo, Taya ya nani jo.
Hey, Okello to the maximum.
Hiyo ngoma ime, yeah jo, hiyo ngoma jo.
Ah, lakini ile ngoma ni mbaya. We!
Alafu kitu wagafani ni
Hiyo ndo ngoma na wish ningeandika. I wish nakiulizwa ngati, "What song do you wish you had written?" Kirisi mnataya. Eh, ni mbaya.
hiyo alitoa jo. Uchekaga sana kwa sasa mjunior nimeshindwa kufundisha mjunior yangu Kijaka mfundishaga leo
Oi. Yeah.
Kesho.
alafu na skip lessons kadhaa.
Eh.
So kuna ile time mpata jo akiimba hiyo ngoma, yeah, mpaka namwambia, "Oh, you see that word, that word means this, this means this."
Yawa, ang'o jara.
Unajua like
Unasikia poa.
herolo korea chaya.
Ah, hiyo ngoma ni wow.
Hiyo ngoma ni kali sana. But yeah, buda jo, shukran, shukran.
Thank you, thank you, man.
And pia thanks kwa kutuinspire. Last week nakuwa nikionea mashine nikiwa zile za iko nene, iko nene.
Thank you, man. Yeah. Honestly, acha nikwambie, sikuwa ni post hiyo shughuli, lakini najua kuna kitu nilisema, hii industry yetu, entertainment industry, they are always posting musicians or creatives or influencers when they fail.
Yes. Yes.
Utapata, "Oh, huyu msanii alisota, ako kwa barabara, ni mlevi." Those are the stories we see.
Ameweka pay bill number.
Yes.
Yeah.
Yes.
But I said, "You know what? Let me show a story of a win." And me, I love Khaligraph for one thing.
Yeah.
Actually, for a lot of things, but this one thing. Mi vile Kali alipost hiyo keja, acha niwaambie chenye nilijiambia in my head. Wallahi, kumbe hii stuff inaweza fanyika na hii mziki.
Yes, it's possible. Yes.
Na hizo ndo message na story nataka zikuwe kwa industry yetu. Si tu wasanii tu mapay bill, wasanii uingia kwa ulevi. Wacha tukuwe na story za success. Kali alijenga nyumba, Charisma alibuy ndai, Mandi alibuy nini, nani alidu. Tuna need more of those stories. Ni hata zita inspire the younger generations wenye wanakama ya feel. Nadai kudo stuff kwa sababu kaule Charisma alidu, hata mimi naweza do, cause mi sahi goal yangu ni hapo kwa Kali.
Yeah.
Una get? So inani inspire.
Yeah.
Kali angeficha hiyo story, unajua mimi singaijua.
Yeah.
Ningeishi nikidhani kufanya hivyo na huko kwa mziki ni ngumu.
Yeah, ni hard. Yeah.
So yeah, ni kuinspire tu ase, but nashukuru man. Asanteni sana. Me honestly, I'm so humbled kwa hapa leo.
Thanks.
Ni one of my favorite podcasts.
Oh.
So hata vile niambiwa
Yeah.
Yeah.
na I was telling my manager, uko sure ni iko nini?
Yeah.
Wallahi. Nasema, "God damn, nimekuwa nikitaka kwenda hiyo mtaa for the longest." Asanteni manze.
Oh, shukran. Mazee, imekuwa very entertaining.
Yeah, afu imekuwa session kali sana ta.
Yeah, thank you, man.
You're good.
Yeah.
Nashukuru.
Afu mufurahiaga ile time asana patiana like pia personal experiences kama hiyo ya racism.
Yeah. Yes. Yeah.
'Cause nishaonaga watu wananiambia it's victim mentality, nashindwa like buda jo, you can't.
No.
And listen, just a message, the last thing I'll say about that. Hata kama hujai experience kitu, usiai trivialize kitu kwa sababu wewe hujai experience.
Yes.
Yeah, it's very wrong kusema watu wanakuwa victims na kitu na juu wewe hujafanyikiwa. Yeah.
Okay, alafu pia ni poa uturemind hizi mawords kama sindiria. Unajua
Yeah.
Yeah.
hiyo ni zile
Lakini na Waluya ndo tunaimba hizo vitu.
Cinderia.
mawords sindiria.
Bien aliwaambia kamisi. Mimi nikasema shikeni
Yeah.
Cinderia.
sindiria.
Yeah, 'cause kamisi hizo hiyo pia inakuonyesha vile vitu zimekuwa old school.
Yeah. Yeah.
Siku hizi
Manze.
Oh, ziko extinct sahi.
kibangajia I think bien lakini akuwaga na hiyo line ya kamisi inakuwa gani?
Kamisi na baika na nusanga ndo nilale. Lakini hakuna kamisi siku hizi.
Siku hizi hakuna kamisi.
Hizo ziliisha.
Hata mademu adungi baika.
Hata hizo, hata hizo.
What?
Siku hizi si ndizo za kutoka Umoja bila ngoza.
But the life ni ngori manze. Watu wamegeuka wamepunguza sasa.
Yeah, watu wamenini.
Manze.
Ni bare minimums, eh?
Yeah.
But hii sikuwa na plan kukuuliza, but ushasikia juu hii bullshit ati kuna mademu wanadu inaitwa free bleeding?
Yeah.
Ushasikia juu hiyo?
What?
Free bleeding.
I don't know what that is.
So free bleeding ni phenomenon ilianza na States, hizo western countries, where girls
Yeah.
Oh.
claim that ati pads ziko na chemicals. So since pads ziko na chemicals, wanaamua kugo free bleeding. So there are those who do free bleed within their house, which is okay. Najua like ako like since niko kejani, aye, ata make keja yake free bleeding friendly.
Yeah. Confines za keja yako.
So I make sure that kuna sheets, alafu maybe avae kitu ya red avae.
Ama a heavier garment.
Lakini sasa kuna wale wana free bleed in public.
In public.
Ah, that's nasty.
So hii story I think kwa sababu nilikuwa niambia aliingiaga kwa taxi, alafu msa taxi akaanza kuteta.
Ah.
Msa taxi akaanza kuteta, anamwambia like, hey, hii gari unajua ili nini ilibidi niitoe kwa barabara iende ioshwe.
Ah.
Alafu ati dem, unajua dem alimtolea gani huyo msa wa cab? Ati this is natural. Niko like, z, it's not. You can't do that in a society.
It's not natural, man. It's not.
You have to be
Yeah, it's not, bro. We have to be mindful of everyone.
Yeah.
And we understand it's something women go through every month that you can't control, man. Honestly. And me, I always empathize. Me usema manze, na wahurumianga always, always.
Yes.
But hawezi infringe pia on wase wengine. Hiyo ni, hey, kaidewa mi hata sijui naweza do nini.
Kuja free bleeding ndani ya hii class. Izaje hiyo hatuwezi.
But that's crazy.
Yeah, jo. It's crazy, man. Like, afu ni hizi vitu za vile tuna get vitu kutoka kwa majuu, tusichukue kila kitu, like tutulie.
So mtu anatembea.
Yeah.
Kuna vitu zingine zetu acha zikuwe zetu.
Yeah, zingine tu zikue zetu, zikue kaa zile za,
The same way, like si pia kushuta ni natural.
yeah, but
Lakini
Ama nature call.
haiwezi.
that's true.
Si natural, huwezi enda mahali ni natural.
Actually hata kunyora ni natural.
Yeah.
Hata kudenki.
Useme like, yeah, like who doesn't? Atasema who doesn't, but kuna zile vitu zenye ukifanya ni kama ina make environment ya msee isifeel.
No. That one. Oh my goodness, sijaisikia hiyo.
Yeah, kuna hiyo inaitwa free bleeding. Hata ukinini ukisearch hiyo free
Yeah.
Ndaenda kuangalia, my God.
bleeding inakama up hivo. Like kuna mademo ameanza kupush hiyo narrative and
Dunia ni noma.
Hapana.
it's dangerous. Yes, tuna understand maybe there are chemicals nini whatever whatever, but tafuta basi a disinfected cloth, do something, but don't do that in someone's
I'm advocate for pads that do not actually have chemicals.
yeah.
Yeah,
Yeah.
But isikue
like yeah, make them more popular than the yeah.
Ndani hiyo jo.
Hebu ndaenda kusomea hiyo kitu.
Yeah, ndio isomee jo. But hey, imekuwa episode 561. Tuna hope imekubamba, si imetubamba
Hata sisi
Yeah, it's been a good one.
kabisa.
tumejibamba.
It's been a good one.
Yeah. So
Na big up you guys, 561 episodes is not a joke.
yeah,
Yeah, man.
Not a joke. Big up, manze.
tumezisukuma.
Yeah.
Thank you.
Yeah. Alafu pia vile nimesema, I think hiyo time nini, endelea kutuinspire. Mi nikicheki kitu kaa hiyo vile mwambia gase, clap for people, wait for your
Thank you, my bro.
Yeah.
chance.
Yeah.
Chance yako itafika jo.
Itakam.
Just keep grinding. It's a marathon, man.
100%.
Enjoy that Mazda.
Thank you.
Yes.
Yes.
Enjoy your Mazda.
Yeah. So Mazda ushaiuza ama unaikeep?
Nataka kuiuza manze.
Au feel utakuwa na ile ulicheki majuzi Kali akisema that he's trying to look for his first car. Au feel ni kama una need kuihold?
Mi siwezi afford kuwa na gari mbili.
Yeah.
Enda upige picha utumie tu
Yeah.
Sawa, siwezi afford.
uone.
Yangu ni do,
Yes, na understand, naelewa.
Yeah.
it's too expensive. Like if I was able to, I would, but I don't think I can afford to keep maintenance ya gari mbili itani.
Okay. Ezi nilikuwa nafikiri unataka kuweka kwa the museum iko tu hapo.
For now, yes.
This is where it started.
Unajua hata shida hiyo ni bado lazima we maintain.
Yeah.
Yeah, that's the only problem. I'd have loved to, but yeah. Alafu najua Kali hatuko tax bracket same na Kali mimi.
Ule inakuwaga ule
Kali zaini. Kali.
Plus jua unajua bado sijui kama alidispose ile KAS yake.
msejo
Kuna gari amekaa nayo jua.
nani?
Lakini Kali ana.
Yeah.
Ni kama yeah.
Oh, jua Kali?
I think you get rid of you.
I think no, I think I saw it around.
Siku hizi uko na nini fulani. Yeah.
I think iko part of the management bado inatumika.
Ah, really?
Oh.
Yeah.
Crazy.
Wasiwaga na hiyo nini ya whatever.
Hiyo niliona kitambo.
But mi si mse wa kuhold vitu hivyo.
Yeah.
Eh?
Hata mimi sinaga hiyo nini emotional attachment.
Sinanga roho ya kuhold.
Wacha iende tu.
Acha iende.
Kaende kaende.
Wacha ni kaende kaende.
Inakaanga inakuletea kazi mingi.
Kifo cha dudu.
Yeah.
Inakuwa nini? Yeah, so yeah.
Yes, sir. Thank you guys.
Kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend.
Yeah.
Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini?
Iko nene.
Yeah, man.